Tuko katika maonyesho haya ya CITES kuonesha namna ambavyo utamaduni wetu unakutana na mazingira yetu, utamaduni wetu unavyokutana na asili yetu. Na katika kuonesha hilo tunazungumza zaidi masuala yanayohusiana na uhifadhi wa misitu, utalii katika misitu na utalii katika sekta ya ufugaji nyuki, ambayo pia ni sekta ambazo zinashabihiana sana na zinakwenda pamoja katika usimamizi wake, kwa maana ya misitu na nyuki. Katika Tanzania ufugaji nyuki umeanza miaka mingi, na duniani historia inaonyesha kwamba ufugaji nyuki umeanza takriban miaka 10,000 iliyopita. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanadamu wamekifanya kwa tangu zama za kale sana. Na katika kufuga nyuki wanadamu walikuwa wakipata zaidi zao la asali ambalo ni chakula, na ni chakula ambacho kinaweza kutunzwa kwa muda mrefu sana. Kikatunzwa na kikasaidia watu kwa muda mrefu. Na baada ya kuhama kwenye swala tu kwamba la chakula, limekuwa sasa ni zao ambalo linaweza likavunwa likapatikana katika hali ambayo ni ya kibiashara na likatumika kibiashara, lakini kwa asili yake. Kwa hiyo katika kufanya biashara ya ufugaji nyuki nchini na uhifadhi wake na kupata mazao mbalimbali kama asali, tumeweza sasa kuwahimiza wadau wengi wamefuga na wanafanya biashara. Lakini zipo fursa nyingine sasa ambazo zinatokana na pia na ufugaji nyuki. Utalii wenyewe, lakini jambo lingine pia ni zile huduma nyingine ambazo zinaweza kutolewa na nyuki mwenyewe. Iko huduma ya uchavushaji wa mazao, na duniani inaonyesha kwamba, historia inaonyesha kwamba uchavushaji wa mazao ya chakula nyuki unafanyika kwa kutumia nyuki kwa zaidi ya asilimia 85. Lakini eneo lingine muhimu ambalo pia tunalitumia kwa huduma inayotokana na nyuki mwenyewe ni eneo la matibabu. Na matibabu haya ambayo yanafahamika sana kama apitherapy kwa lugha ya kigeni, kwa hapa nchini inaonekana ni jambo ambalo sio la halikuzoeleka sana hapa Tanzania, lakini kwa nchi nyingine hasa nchi za mashariki ya mbali na bara Asia, hasa hususan nchi zenye Usovieti ya zamani, ufugaji nyuki umeendana sana na matibabu, yakitibu masuala mbalimbali yanayohusiana na mfumo ya fahamu ya katika mwili wa binadamu, lakini ilifanyika kitaalamu, sio kuumwa tu na nyuki bila utaratibu. Na wenzetu kule wamekuwa wakitoa huduma hiyo kwa utaratibu sana. Sasa hapa kwetu pamekuwa pia na Watanzania wenzetu ambao ni madaktari, wengine wamejiongeza sasa kuelewa eneo hili la ufugaji nyuki na matumizi ya nyuki kwenye matibabu, na wamekuwa wakitoa huduma hizo katika na aina mbalimbali. Na sisi kama wahifadhi tunawapa fursa basi waweze kufikia nyuki wetu, na hususan nyuki hawa wanaoitwa nyuki wa asali, honeybees, ndio ambao hasa wanatumika, kwa sababu kwa historia na kwa uelewa wa sayansi tuna takriban jamii au species za nyuki 20,000 duniani ambazo zinafanya kazi mbalimbali na kwa ajili ya kustahimilisha mifumo ya ekolojia. Lakini hawa muhimu ambao tunawatumia sasa ni wale ambao wanaita nyuki wa asali au honeybees, na ndio hao pia wanaotumika kwenye kutoa huduma hii. Na lakini uchavushaji unafanyika kwa makundi mengi ya nyuki au jamii mbalimbali. Wito wangu kwanza, tushirikiane katika kuhifadhi. Misitu yote ni muhimu sana, lazima kila mtu ashiriki kuhifadhi kwa sababu tuna faida nyingi tunapata kwenye misitu. Na jingine ninalotoa wito ni kwenye eneo hili la ufugaji nyuki, wananchi watumie fursa hii kuhifadhi kwanza nyuki wenyewe na kuwahifadhi, kuwatunza na kuwatumia kwa ajili ya kuzalisha bidhaa mbalimbali, kwa sababu zitawapa kipato mbadala, na ni kipato ambacho kitakuwa ni endelevu kwenye maeneo yetu ya misitu. Wakipata kipato mbadala wanakuwa hawategemei sana kuharibu misitu, bali wanaitunza kwa ajili ya kuhifadhi nyuki, na watapata kipato cha kufanya maendeleo yao kwa ujumla na kukuza mnyororo mzima wa viwanda vya nyuki nchini ambao wanatoa ajira kwa vijana na watu wote ambao wanashiriki katika sekta hiyo.